Na mayouth hawapendi pia kuchokozwa.
Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiongozwa na shirika la KNHCR yameapa kuishtaki serikali ya Kenya Kwanza kutokana na mauaji na majeruhi yaliyosababishwa na maafisa wa polisi dhidi ya waandamanaji wanaopinga mswada tata wa fedha mwaka 2024. Habari zilizofikia shirika la KTN News ni kwamba takriban watu 18 hadi kufikia sasa wameaga dunia kutokana na maandamano hayo, huku mili ikihifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Mama Lucy, ile hospitali ya kitaifa Kenyatta, makafani ya City pamoja pia na makafani ya hospitali ya rufaa ya chuo kikuu cha Kenyatta.
Kenya is not a banana republic. We are a country governed by a constitution and the rule of law. And each and every person, particularly the security agencies, must respect the sanctity of life, must respect freedom of Kenyans and their rights. These particular incidents or these incidences, the killings, will not go unaccounted. We will work with the families, we will work with the relevant authorities to make sure that each and every person who has been killed get justice.
We therefore call against arbitrary arrests of citizens for no reason or otherwise. If people commit crimes, charge them in court. And that is the message we would like to boldly pass across. We cannot say who will sue. We will wait first for investigations to determine who shot, who killed. And of course, we have the principles of command responsibility. Those are options we can pursue. But as we've promised you, we'll launch a thorough investigation and thereafter take steps.
Na mtazamaji, ni kukumbushe tu kwamba Rais William Ruto muda wowote kuanzia sasa atakuwa na kikao na wanahabari.